Kwa jina naitwa WEMA SEPETU, ni msanii mwenzenu, na mimi leo hii kwa sababu niko hapa mbele kama msanii, basi nitaongea kama msanii kwa sababu najua naongelea kitu ambacho kiko very very naweza kusema deep when it comes to sekta yetu ya sanaa. Leo naongelea branding, na naweza kusema mimi nimekuwa ni victim kwa namna moja au nyingine kwenye masuala ya kujibrand, na nimeona athari kubwa sana zikitokea kama msanii usipoweza kujibrand vizuri. Kwanza kabisa, nini maana ya brand? Brand ni kitu gani? Brand ni bidhaa, bidhaa ambayo inatengenezwa kama ni either makampuni au ni magrupu ya watu ama hata mtu binafsi ambaye inaweza ikawa chini ya jina fulani. Hilo jina ambalo linakuwa liko chini ya hizi bidhaa ama hizi products ambazo zinatengenezwa na makampuni mbalimbali, hiyo ndio brand yenyewe. Na tunaweza kusema kwamba kuna vitu vingi mno ambavyo vinaweza kupitisha njia ya mtu kuwa akasimama kama brand. Sisi kama wasanii tunakuwaje brand? Msanii anakuwa brand pale anapoweza kujitofautisha na wenzake, either wenzake wasanii wenzake ama kitu chochote, akaweza akasimama yeye pekee, yani kwa kipekee, sio kwa vibaya, yani kwa vizuri, kwa njia nzuri, kama alivyosema anti yangu Sadaka kwamba ukiwa una stand out, ustand out kwa mazuri na sio mabaya. So that is how unakuwa uko recognized kama brand, na ndo hapo ambapo watu wengine kama makampuni tofauti watataka kukuendorse, watataka kukupa kazi, watataka kukufanya, yani kukushirikisha kwenye mambo yao binafsi and what not. Mimi naweza kusema humu ndani tuko wasanii wengi sana, lakini katika maybe wasanii 1000 tutakuta 300 tu ndo brands, kwa sababu ku earn neno brand it takes a while. Mimi nakumbuka nimetoka katika tasnia ya urembo, nimetoka kwenye Miss Tanzania, nimeshinda Miss Tanzania mwaka 2006, lakini naweza kusema kujibrand, nimejibrand nilivyoanza kazi ya uigizaji. Yaani nisingekuwa mwigizaji leo hii, naweza kusema kwamba ningeendelea na shule, ningefanya hichi, nisingesimama leo kama brand. So uigizaji ndio umenifanya mimi nikaweza kujibrand. So leo nazungumzia umuhimu wa kulinda brand yako, na kama nimesema kwa awali, nitaongea kama victim kwa sababu kwa muda mrefu hapa nyuma, naweza kusema kama mwaka mmoja, miaka 2 imepita, nilifail kwenye masuala ya kulinda brand yangu na niliona athari zake kubwa sana. Yaani athari zilikuwa kubwa kuliko profit. Naweza kusema loss ilikuwa ni kubwa kuliko profit, kwa sababu kwanza nilipoteza muda mrefu sana nikiwa nahangaika na masuala ya polisi mahakamani. Nadhani wote tuliniona, wote mlikuwa mnanishuhudia nikienda mahakamani, na mpaka sasa hivi ninavyoongea, dakika hii nina kesi bado iko mahakamani na sijui hatima yake. Hiyo yote ilikuwa inatokana na sababu sikuweza kuilinda brand yangu. Hapa nyuma pia nilipitia na msukosuko mwingine. Mama yangu hapa, Mama Fiso, akanifungia kazi zangu za uigizaji, na siwezi kusema ilikuwa ni wakati mzuri kwa sababu nimepitia changamoto kubwa sana. Nilifungiwa kabisa kuweza kushiriki katika masuala ya uigizaji, na mimi kiukweli naipenda sana kazi yangu, napenda sana sanaa. Naweza kusema kwamba kazi ya sanaa ndo nayoipenda kuliko hata kazi ya kuuza duka. Though kazi ya kuuza duka ni passion, Noel, usini mark wrong, ni passion because mi napenda watoto, nimeinvest kwenye watoto, I love kids. Ila naweza kusema leo hii nasimama nasema Naipenda kazi ya sanaa kuliko kazi yoyote, yaani naipenda, yaani naihusudu. Nikisema hivyo nitakuwa sikosei. Kwa hiyo wakati nimepitia hizo athari za kutolinda brand yangu na nikafungiwa kwa kipindi kama cha miezi, ilikuwa miezi 7, miezi 7 8, miezi 6, alinifungia kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo nilikuwa kama mnyonge, kwa sababu nilikuwa siwezi kujishirikisha kwenye kazi ambayo naipenda, nikawa siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinahusu sanaa, so nikajikuta kwamba na lose kuliko kugain. Lakini yote hiyo ilikuja kama ni athari ya kutoweza kuilinda brand yangu. Points za kutoweza kuilinda brand yako, vitu ambavyo mimi ambavyo vilinifelisha, naweza kusema kitu cha kwanza, wrong company. Nikisema kwa sababu leo hii mimi nimesimama hapa ni kama na testify, nafanya testimony, nafanya confession. These are my confessions. Wrong company. Ukiwa unajiassociate na wrong company, hauwezi endelea hata siku moja. Ukiwa unajiassociate na watu ambao hawakupi chochote cha ziada zaidi, wao kila siku wanazidi kukunyonya, basi mwisho wako hauwezi kuwa mzuri. Ukiwa unajiassociate na watu ambao wewe ndio unakuwa ni kama sehemu yao ya kuja ku pull out something kila siku, wao ndio wanafaidi, wao ndio wanapata something out of you, wewe unabaki pale pale, huwezi kuendelea hata siku moja. Kwa hiyo that was my number one wrongdoing. Nilikuwa najiassociate na wrong company. Na nashukuru Mungu kwa uangalizi wa bodi ya filamu na ndugu zangu pamoja na watu wangu wa karibu, nimeweza kujitoa huko kwenye wrong company. Mimi siku hizi unioni na watu ovyo ovyo, siwezi. Bora nikae peke yangu kuliko kujiassociate na watu. Kulumbana mitandaoni. Kulumbana mitandaoni. Once you're a brand, ukishajijua kwamba wewe ni brand, hauna haja ya kubishana mitandaoni. Though siwezi kukataa, wale watu ni wanakera. Kuna muda unaweza ukaamka una mastress yako, unaingia mtandaoni unakutana na comment ya ajabu, unatamani kama upige kelele. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu unakuwa una mahasira yako, unaona we let out kwa mtu ambaye kakuandikia tu kitu cha ajabu. Sometimes that is not necessary. Be the bigger person. Hakuna kitu ambacho utalose ukikaa kimya ukajifanya kama vile huoni. Though ni kitu kidogo kidogo kiko hard. Kiukweli nisidanganye. Hapa naongea tu lakini najitahidi, but it's really hard kwa sababu sisi pia sio tu kwamba ni wasanii, ni vioo vya jamii basi hatuna feelings. Mimi nasemaga kila siku hata sisi pia tuna feelings. Tuna feel, tunaumia, kuna muda tunakaa wenyewe tunalia, mimi nikiwa mmoja wapo. Kwa hiyo unajikuta kwamba sometimes unaona kama unaonewa, but then sometimes you just let it go kwa sababu uko kwenye process ya kujibrand. Kujibrand ni kitu kigumu sana kwa sababu tunatumia muda mrefu mno kukifanya, alafu we can break it in a blink of an eye. So we have to be very, very careful when it comes to kuprotect brand zetu. Mi naamini kwamba hapa watu wote wote apart from kuwa wasanii wa kuigiza, lakini one day tunataka kupata zile extra money, na extra money ndio zinapatikana kwenye hizo endorsement tofauti. Unaona, kama mimi juzi nimepata ka endorsement kangu ka Star Times, eh. Kwa hiyo ni hizi extra money ambazo tunazihitaji kesho, kesho kutwa tuweze kuendeleza maisha yetu, kwa sababu siwezi kusema kwamba usanii, kuwa waigizaji ndo kunatulipa. Unaona, kunatupa recognition, ni kazi yetu ya sanaa ambayo tunaifanya, tunaipenda, lakini tunaweza kusema pia sio kazi ambayo ndo inaweza kukidhi mahitaji yetu yote kama binadamu. Kwa hiyo hizi endorsements ndogo ndogo, hata sijui sabuni kutangaza, kufanya hivi, ni vitu ambavyo tunavihitaji.
Ili kuendeleza maisha yetu. Kwa hiyo tu focus sana kwenye kujibrand rather than kufocus kwenye kufanya hizi kazi. Zipo, lakini kazi pia itakuja because of your brand. Ukiweza kujibrand vizuri, hata makampuni mengine makubwa hata ya uigizaji yanaweza kakuita because una brand yako. Like I say, not everybody in here ni brand, lakini kila mtu mundani anaweza kuwa brand. Kwa hiyo tulifanyie kazi, tuyafanyie kazi hayo ambayo nimeyasema. Mengine ambayo nataka kuongeza kwenye swala zima la kujibrand ni tuwe na hofu ya Mungu. That is my last but not least. Tuwe na hofu ya Mungu. Nimekuwa niko very very straight, mimi sio mwongeaji sana, lakini nimejaribisha kukava yale maeneo mbalimbali ambayo nahisi kwamba ni yana tija na yataleta tija kwa nyinyi wasanii wenzangu. Asanteni sana.